There's no one like you, my God.
Shakabaganda ribezaya.
Wewe ni Baba wa
Shakabaganda boshelelebezaya.
Baba wa pekee ni wewe.
Oh, shebazia katabaganda.
Haleluya Yesu.
Rikarabozia bashanda ribazaina.
Haleluya Yesu.
Sheketagabaganda. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu that you shall declare a thing and it shall be established.
Mungu ni wewe.
Fungua kinywa chako asubuhi ya leo tukapate kutangaza kwa moyo mmoja kwamba uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Tukapate kutangaza kwamba huu ni mkutano wa Mungu na watu wake. Shakabaganda ribazaya. Father, we declare this morning, O Lord, huu ni mkutano wako na watu wako, Mfalme takatifu wa watakatifu, kwa nia moja na kwa sauti moja tunatangaza Bwana na tunakiri uwepo wako katikati yetu, katikati yetu katembee, katikati yetu kajidhihirishe. Achilia neema yako, Mfalme wa wafalme. Shakabaganda rabozia bashaka rikabaganda ribozeketebe shazokabaganda ribo rikabasharabobozaya mahanda rikabaganda ribezia bashanda yebo shakarabozayama rikete shakaba rima mama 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 zetarabo sharabababa rikabaganda raboseteriba. Wacha tukakubaliane asubuhi ya leo kwamba Roho wa Bwana anatawala mahali hapa. Wacha tukakubaliane asubuhi ya leo kwamba Mungu anaenda kudhihirisha uweza na nguvu zake katikati yetu. Tukubaliane kwamba vifungo vinaenda kufunguliwa asubuhi ya leo. Tukubaliane kwamba wenye ugonjwa wanaenda kupona asubuhi ya leo. Shakabaganda ribezaya. Baba wa majeshi, tunakubaliana na wewe Mfalme kwamba uko katikati yetu Bwana kutenda mambo makuu na ya ajabu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakupisha, achilia neema ya kipekee, na kwa sauti moja tunakiri nguvu zako mahali hapa. Tunasambaratisha kila nguvu zisizotokana na wewe, tunavunja kila hila na mbinu zote za adui katika jina la Yesu Kristo. Kila wazo linalojiinua kinyume na elimu yako tunalitiisha asubuhi ya leo. Sante Mtakatifu wa takatifu, Bwana wa majeshi, tunaweka mioyo yetu wazi mbele zako. Kutana na hoja zetu Mfalme, Mwana wa Mungu uliye hai, tunakupisha Mtakatifu wa watakatifu. Sante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Bwana, na wewe ni mwema, Mwana wa Mungu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa mara tena ya kuweza kufika katika nyumba yake na pia kuweza kushiriki ibada. Wale ambao wanatutazama wakiwa manyumbani kwenye Facebook na kwenye YouTube channel zetu, tunawakaribisha sana kwa ajili ya fungu na sadaka yako. Kuna namba itakuwa ikipita hapo kwa screen, na pia kwa ajili ya maombezi. Na wale wote basi tumekusanyika katika nyumba ya Bwana, naomba tuweze kujumuika wote tukaende kumsifu Bwana. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Sikia kwamba utatengeneza nafasi nzuri, utapaza sauti yako kwa Mungu, ukaweze kumshangilia na kumfurahia Bwana. Ametenda mambo makuu, ametenda mambo ya ajabu, tuna sababu zote za kumsifu. Basi mahali popote ulipo, mpe Bwana shangwe, mpe Bwana vigelegele, shangilia. Asante Bwana Yesu.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Makofi ya juu, makofi ya juu. Vigelegele.
Tunakutukuza asubuhi ya leo Bwana. Wewe ni Mungu, unatenda mema, unatenda maajabu, unatenda miujiza. Yesu, umetuepusha na mwovu Bwana, umetulinda kutokana na silaha zake. Asubuhi ya leo tunasema wewe ni Mungu, tunaliinua jina lako juu ya majina yote. We adore you, God, this morning. We honor thee. Jesus, we exalt your name on high. Tunasema wewe ni Yahweh, wewe ni Alpha na Omega. You are Yahweh, you the Alpha and the Omega. Bwana, umetamalaki, umeinuliwa Yesu. Oh God. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh, Alpha and Omega. Sing, you are Yahweh, you are Yahweh,
you are Yahweh,
you are Yahweh,
you are Yahweh,
you are Yahweh,
you are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh,
you are Yahweh, Alpha and Omega.
Call him Yahweh.
You are Yahweh, you are Yahweh,
you are Yahweh,
you are Yahweh,
you are Yahweh,
Alpha and Omega.
You are Yahweh,
Alpha and Omega.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh, Jesus, you are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
Baba, wewe ni Mungu na wewe ni Jehova.
Tunakuinua na kukuabudu asubuhi ya siku ya leo, maana wewe ni Mungu mkuu na hakuna Mungu mwingine awaye yeyote aliye kama wewe Jehova. Jina lako litukuzwe, liabudiwe na hata lihimidiwe milele yote, mfalme wa wafalme. Tunakushukuru na hata kukuinua, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme wa wafalme, na wewe Bwana ni mtakatifu wa watakatifu. Sante Baba kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia asubuhi ya siku ya leo kuwa mbele ya uso wako mtakatifu wa watakatifu. Tunasema ni asante Bwana wa mabwana. Bwana, kuwa pamoja na sisi, maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni mfalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Praise and worship. Mungu awabariki sana, mmetuongoza vizuri, kwa hivyo mbarikiwe sana. Basi pia ninachukua nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye umekuja katika ibada yetu ya siku ya leo. Jisikie ya kwamba uko mahali ambapo panapofaa. Pia wale ambao mnatutazama mitandaoni, karibuni ili tuweze kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ameweza kunipatia ili kuweza kuwahudumia watu wa Mungu asubuhi ya siku ya leo. Pia siwezi kosa kumshukuru mchungaji wangu ambaye ameweza pia kunipatia madhabahu haya niweze kuwahudumia watu wa Mungu. Kwa hivyo nina kila sababu za kumshukuru Mungu asubuhi ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya siku ya leo niko na neno ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu hata katika kipindi hiki ambavyo ni vigumu, ambapo tunapitia janga la korona, lakini Mungu anabakia kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya siku ya leo ningependa tuangalie ujumbe ambao unasema, Mungu fungua macho yangu ya kimwili na ya kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa utangulizi tu ni kwamba sisi kama wanadamu huwa tuko na macho ambayo ni haya ya asili, na pia kuna macho ambayo ni ya rohoni. Na macho ya rohoni huwa yanaweza kuona mambo ya kiungu. Haleluya. Na pia macho ambayo ni ya asili huona mambo ambayo ni ya dunia hii. Na ingawa tunaishi katika ulimwengu huu, sisi sio wa ulimwengu huu. Haleluya. Maana sisi ni wasafiri na kuna mahali ambapo Bwana ametuandalia. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tu kusoma kwanza neno katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4 na mstari wa 4. Naomba niweze kusomewa. Wakorintho wa pili 4 na mlango wake wa 4.
Ndasoma kwa jina la Yesu. Wakorintho wa pili 4 mstari wake wa 4 inasema hivi: ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni vizuri kuweza kujua na kufahamu ya kwamba katika huu ulimwengu ambao tunaishi, Shetani ndiye mtawala na ndiye Mungu wa dunia hii, na kazi yake ni kuwapofusha wale wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tukiangalia pale Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo, maandiko yanatueleza ya kwamba wakati ambapo Mungu aliufanya ulimwengu, alimpa mwanadamu utawala ambaye ni Adam aliyekuwa mzazi wetu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo dhambi iliingia ulimwenguni, ule utawala aliweza kunyang'anywa na shetani akawa mtawala. Hii hata ukiangalia wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa amekwenda
Kufunga nyikani kwa siku 40, Shetani mwenyewe alikuwa anamwambia, niinamie nami nitakupatia milki hizi zote za ulimwengu. Na hii inadhihirisha na inaonyesha ya kwamba adui Shetani ndiye mmiliki wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye kazi yake ni kuzuia sisi kuweza kuona mwanga wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka tuweze kuangalia maandiko, na hii ni hadithi ambayo tunaijua sisi wote. Katika kitabu cha Mwanzo 21 kuanzia mstari wa 14. Naomba niweze kusomewa mpaka 19.
Mwanzo 21:14 hadi 19 inasema hivi: Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la Mungu linazungumza waziwazi. Na hii ni hadithi ambayo sisi wote tunaifahamu kuhusu Ibrahimu na Hajira. Wakati ambapo Ibrahimu, Mungu alipofanya ahadi na yeye kwamba atampatia mtoto, lakini walipoona ya kwamba imekawia sana, mke wake akampa kijakazi wake ili aweze kupata mtoto na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo Mungu baadaye alikuja na akambariki Sara na akapata kijana mume ambaye ni Isaka. Na siku moja Sara akaona huyu kijana wakicheza na Ishmaeli. Sara akasikia vibaya, na ndipo hapo akamwambia Ibrahimu amfukuze. Bwana Yesu asifiwe. Na Ibrahimu hakuwa na budi, ingawaje Ishmaeli alikuwa mtoto wake, lakini Mungu akamwambia isikilize sauti ya Sara. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba asubuhi na mapema Ibrahimu akaweza kuwapatia maji na kuwatuma waondoke na waingie katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Jangwa ni mahali ambapo hakuna kitu ambacho kinaweza kupatikana. Ni mahali ambapo kuna hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo pengine yamkini tuwaweza kupafananisha na kipindi hiki ambacho ni kigumu, ambacho tunapitia janga la corona. Haleluya. Na jambo lile ambalo nilikuwa ninataka kuliangalia hapa sana ni ya kwamba wakati ambapo Hajira na mwanae walitembea kwa muda mrefu, yale maji ambayo walikuwa naye katika kile kiriba yaliweza kuisha. Haleluya. Lakini lile jambo ambalo limoja linaweza kututia moyo ni ya kwamba wakati maji yalipoisha na Hajira akawa amekata tamaa na akaona ya kwamba mtoto wake anaenda kufa. Haleluya. Mungu aliweza kuzungumza na akasikia sauti ya kijana akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo pengine siku ya leo yawezekana tumepita katika mambo magumu na mazito, tumefika mwisho, hatujui tufanye nini.
Lakini Mungu huwa anasikia kilio. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanazungumza waziwazi, hasa katika mstari huu wa 19. Eti ya kwamba Mungu akiwa mbinguni akasikia kilio cha yule kijana. Bwana Yesu asifiwe. Na akamtuma malaika, naye malaika akaweza kumfungua Hajira macho. Kuna jambo limoja ambalo ningependa uweze kuangalia hapa katika maandiko haya. Wakati ambapo alifunguliwa macho, sio kwamba malaika alikuja na maji, hapana. Kulikuweko na kisima katika hilo jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini macho yake yalikuwa yamefungika asiweze kuona hicho kisima. Bwana Yesu asifiwe. Na yawezekana pengine hata katika kipindi hiki ambacho tunapitia, ambacho ni kigumu na ni kizito, kuna wengine labda hata wamepoteza kazi, kuna wengine wanakaa hawajui wafanye nini. Lakini ninataka nikueleze ama nikuhakikishie ya kwamba mahali pale ambapo uko, msaada wako uko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lile ambalo tunafaa kufanya ni kumlilia Mungu na kumuita Mungu, na Mungu yeye huwa anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama aliweza kusikia sauti ya kijana na akaweza kuwaonyesha kisima cha maji, hata sisi anaweza kutusikia hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kipindi ambacho tunapitia ni kigumu. Kuna watu wengine hawana kazi. Kuna watu wengine wanapitia hali ngumu na nzito. Lakini tukiwa kama watoto wa Mungu, tukimuita Mungu, ana uwezo wa kutufungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatufai kuteseka kama watoto wa Mungu. Kuna mambo mengi, hata kama ile kazi ambayo ulikuwa unafanya imepotea, kuna jambo lingine ambalo Mungu anaweza kukuonyesha. Maana katikati yetu viko visima vya maji vya kuwanywesha watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. There are a lot of opportunities that we cannot see. Lakini tukimuomba Mungu atufungue macho, Bwana Yesu asifiwe, inawezekana kufunguka kwa njia. Mahali ambapo panaonekana kama ni pagumu, mlango unaweza kufunguka. Mahali ambapo kunaonekana kama hakuna matumaini, Mungu anaweza kuweka tumaini mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni nani angedhania kwamba katika jangwa kungekuweko na kisima? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu. Hata katika hali ngumu yeye huleta suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Na inamaanisha ya kwamba maombi humsababisha Mungu aweze kutufungua macho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana chochote kile ambacho tunahitaji, Mungu ako nacho kwa ajili yetu. Haleluya. Na chochote ambacho tunahitaji kiko karibu na sisi. Kiko karibu na sisi. Kama vile ambavyo Hajira mahali ambapo alikuwa amemlaza kijana, usaidizi ulikuwa tu katikati yao, ni kwamba hawakuwa wanauona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kumuomba Mungu aweze kutufungua macho ili tuweze kuona the opportunities na misaada ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulia ni kitu cha muhimu sana, maana Mungu huwa anaguswa na kilio. Maana kwa muda wako unaweza usome katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 46. Hii ni hadithi ambayo tunaijua ya Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo aliweza kulia na kupaza sauti, na ile sauti ilisababisha Yesu Kristo akaweza kusimama. Haleluya. Kwa hivyo Mungu huwa anaguzwa sana na kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Acha sasa niweze kuzungumzia sehemu hii ya pili tu kwa ufupi, maana muda wetu ni mchache. Kuhusu spiritual blindness. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tu tutaweza kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 6 kuanzia mstari wa 17. Soma tu kwa ufupi kwa maana ninaona muda wetu unatukimbiza.
Nitasoma Wafalme wa Pili 6 mstari wa 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni hadithi ambaye pia sisi sote tunaifahamu na tunaijua. Na kwa sababu sina muda, sintaweza kufafanua zaidi. Haleluya. Upofu wa kiroho. Maana pale mwanzo niliweza kuzungumza kuhusu the physical blindness. Na tukasema ya kwamba ingawaje sisi sio wa dunia hii, lakini kuna mambo katika dunia hii tunayoyahitaji. Na ndio maana tukasema ya kwamba tunahitaji kumuomba Mungu ili aweze kutufungua macho yetu ya kimwili, ili tuone zile nafasi ambazo ametupatia ili ziweze kutusaidia katika maisha haya na hata katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hii sasa ambaye ni mbaya zaidi na inaweza kutuzuia katika safari yetu ya kwenda mbinguni, ambaye ni upofu wa kiroho. Haleluya. Na upofu wa kiroho, labda tu ningeweza kuzungumza mambo mawili ama matatu yale ambayo huwa yanasababisha ama kuleta upofu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni dhambi. Na hii tutasoma tu katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 17. Yohana 14 mstari wa 17.
Tutasoma Yohana 14 mstari wa 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenyu naye atakuwa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Msalaba huwa unasababisha macho yetu ya kiroho yaweze kufunguka. Kazi ambaye Yesu Kristo aliifanya pale msalabani ndiyo inayosababisha macho yetu ya kiroho yaweze kufunguka. Lakini kama tutaishi katika dhambi, kamwe hatutaweza kujua mambo ya kiungu. Na ndiyo maana huwa unaona ya kwamba watu huwa wanamkataa Yesu Kristo. Na ndiyo maana hata walimsulubisha, kwa sababu hawakuwa wanaona yale mambo ambayo alikuwa anayatenda. Haleluya. Jambo la pili, kukosa upendo. Kukosa upendo kunaweza kusababisha macho yetu ya kiroho yaweze kufungika. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 na mstari wa 11.
Yohana wa kwanza 2 mstari wa 11 inasema hivi: bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tukikosa upendo unaweza kutupofusha macho yetu ya kiroho na tushindwe kuyaona makusudi ama yale mambo ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Maana Mungu yuko na mambo mazuri ambayo anataka kutufanyia katika maisha yetu.
Lakini wakati ambapo tunakosa upendo, tunapofuka macho yetu. Haleluya. Jambo la tatu, ugumu wa mioyo. Na hii tutaiangalia katika kitabu cha Yohana 12:39 na mstari wa 40. 39 John.
Yohana 12 mstari wa 39 hadi 40 inasema hivi: Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikiwaponya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa kumetabiriwa kitambo hata na nabii Isaia. Lakini adui anasababisha ugumu wa mioyo. Kwa hivyo ugumu wa mioyo ndio unaosababisha tukose kuona mambo mengine ambayo Mungu ameweza kukusudia. Haleluya. Kwa hivyo tunafaa kumwomba Mungu aingilie kati katika maisha yetu na kusababisha tuweze kulisadiki neno la Mungu. Jambo la nne, udanganyifu wa shetani. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 10 na 12.
Wathesalonike wa pili 2 mstari wake wa 10 hadi 12 nasema hivi: Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uongo wa shetani, maana shetani ndiye baba wa uongo wote, waweza pia kusababisha kupofuka kwa macho yetu ya kiroho. Haleluya. Jambo la mwisho, failure to obtain the truth. Hii hatutaisoma maana huu ni mstari ambao tunaujua sisi wote. Katika kitabu cha Hosea 4 na mlango wa 6, Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Haleluya. Kwa hivyo tunafaa kutafuta maarifa ya Mungu ambayo yako katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoenda kumalizia, kuna je, tutafanya nini ili tuweze kuepukana na huu upofu wa kiroho? Jambo la kwanza ni kuweza kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 3 na mlango wa 16, wacha tu tusomewe tuweze kusikia vile ambavyo Biblia inasema. Wakorintho wa pili 3 na mstari wa 16.
Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa pili 3:16, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa.
Bwana Yesu asifiwe. Utaji ni kitu ambacho huwa kinawekwa hapa na kinakufunika usiweze kuona mbele, kama ile ambayo watu huwa bibi harusi huwa anafunikwa naye wakati ambapo ama anapeanwa kwa bwana harusi. Na Biblia inasema ya kwamba tunapomgeukia Bwana ataondoa ule utaji ambao unatuzuia kuweza kuona mazuri ama mambo ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kumgeukia Bwana. Yamkini pengine hata huko mahali hapa haujajuana na huyo Mungu, haujajuana na Bwana ambaye ndiye Mwokozi wa ulimwengu huu. Wakati ambapo utamgeukia, huo utaji ambao unakuzuia kuona mambo ambayo Mungu amekusudia utaondolewa. Haleluya. Maana Mimi huwa ninaangalia na ninajiuliza, kwa nini watu huwa wanapingana na Injili? Kumbe adui ndio huwa amewapofusha na kuwafunga macho. Na wakati wowote, hata sisi ambao tuko mahali hapa, ambao tumemkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu, ni kwamba ni huo utaji uliondolewa na tukaona ule uongo ambao adui alikuwa nao, na tukaweza kuachana nao na tukaweza kumfuata Kristo. Maana wakati ambapo unaufahamu ukweli, wakati ambapo upofu unaondolewa ndani ya maisha yako, unaanza kumfuata Kristo. Maana hata unapoangalia katika hadithi ya Bartimayo, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo aliona, alimfuata Kristo. Na hata sisi wakati ambapo macho yetu yanafunguliwa na tunaweza kuona, tunaanza kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kubadilisha tabia yetu, ambalo ndilo jambo la mwisho ninataka kumalizia nalo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 na mlango wa 14.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 14 nasema hivi: basi mwanadamu kwa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema na yakazungumza waziwazi, mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Kwa hivyo inatubidi tuweze kubadilisha tabia zetu ili tuweze kufunguka na kuweza kupokea yale ambayo Mungu ameweza kukusudia. Naomba tuweze kunyenyuka kwa miguu yetu, tusimame katika miguu yetu, tuwe na muda mchache wa kuweza kumuomba Mungu. Maana maandiko yametuzungumzia na neno likasema waziwazi ya kwamba kilio chetu kinaweza kusababisha kuviona visima ambavyo tusivyoviona. Maombi yanaweza kusababisha tuweze kuufahamu ukweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo praise and worship wanapotuongoza katika pambio ya kuabudu, naomba umimine moyo wako mbele za Bwana. Ninapomwalika mchungaji wetu aje aweze kuomba pamoja na sisi, ili Mungu aweze kutuondolea upofu wa kimwili na wa kiroho, ili tuweze kuendelea katika safari hii yetu ya mbinguni. Karibu.
Uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana,
uniongoze, uniongoze Bwana,
oh, uniongoze Bwana,
uniongoze, uniongoze Bwana,
uniongoze, uniongoze, nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
nishike mkono,
Ribaboshanda rababorianda rababoribaboshaka rababozaya. Rentoloboborianda rababoribaboshaka rababozaya. Ribaboshandara baborianda rababozaya boshanda rababozaya. Oh, haleluya! Mwambie Bwana akufungue macho yako ya rohoni ili ukaweze kupata kuona kile ambacho Bwana ako nacho kwa ajili yako. Nyakati nyingine upofu umetusababisha kutoona makuu ya Bwana, imetusababisha kugandamizwa na kuonewa na yule adui shetani. Lakini siku ya leo Bwana akikufungua macho, utaona baraka za Mungu, utajua walio upande wako ni wengi kuliko walio kinyume na wewe. Nyakati nyingine tunanyong'onyea kwa uoga, kwa hofu, unajiona kama uko peke yako, kumbe kuna jeshi la malaika, kumbe kuna jeshi kuu ambalo liko pamoja na wewe kukupigania na kukupa ushindi. Usiogope mtu wa Mungu, funguliwa macho yako siku ya leo ukaone baraka za Mungu. Usiendelee kukaa katika maonevu na mateso ya shetani, huku Bwana ameachilia baraka. Sikia kisa cha yule mwanamke Hajiri ambaye alikuwa amesema ya kwamba wacha nimuondokee huyu mtoto mbali ili nisione kwamba akifa. Kumbe tayari Mungu alikuweko na jambo. Biblia inasema ya kwamba akafunguliwa macho yake, akaona kisima cha maji. Mpendwa, hata wakati unaona kama sasa unaenda kufa, mambo yako yanaharibika, Bwana akufungue macho uone zaidi ya kile shetani anakuonyesha, uone baraka alizo nazo Mungu, uone chemichemi ya maji ambaye Bwana anaifanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neno lako. Yawezekana ni dhambi imefanya macho yako yakafungike. Yawezekana ni mwenendo wako, umekataa Roho Mtakatifu akubadilishe mwenendo wako na ikasababisha upofu wa kiroho. Leo mwambie Bwana, nisamehe ili nione yale unataka nione, ili nipate kuona mbali. Mwandishi, mwimbaji wa wimbo akasema, sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho wa Bwana akuwezeshe uone zaidi ya kile ambacho shetani amekufunga nacho, uone zaidi ya hofu ambazo shetani amekuzingira nazo. Leo uone mbali, uone baraka za Mungu. Hata katika hili janga la korona kuna baraka za Mungu. Mwambie Bwana, nifungue macho, niache kuona kifo, niache kuona nikiambukizwa korona, niache kuona mauti. Wacha Bwana nione uzima, wacha nione baraka, wacha nione nafasi ambazo unazifanya, wacha nione kuinuliwa, wacha nione mahali unataka nitembelee katika mahali pangu pa juu, katika jina la Yesu. Hata kama kuna janga, Bwana utaniinua, utanisababisha kutembelea mahali pangu pa juu katika jina la Yesu. Nifungue macho yangu nione jeshi kuu lililoko pamoja nami. Bwana, ninakuabudu. Sasa muabudu Bwana kwa jeshi kuu ambalo liko pamoja na wewe. Muabudu Bwana kwa kisima cha maji katika jangwa. Kuna kisima cha maji, kuna maji jangwani, kuna maji jangwani. Muabudu Bwana, mwambie Yesu ni asante, maana sitakufa na kiu, sitakufa na njaa. Kuna chakula. Rima shakala baboria, dhahabu na fedha ni mali yako Bwana. Rikando loboshikia konda roi baba shalababoria bakanda shopori baba shandala baboria oria baboria bashondo lobobozoyo. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Inua mikono mwabudu Bwana kwa jeshi kuu la malaika ambalo liko hapo kukupigania. Kuna wingu la majeshi wa mbinguni, kuna jeshi wa mbinguni. Musifu Bwana kwa jeshi lake ambalo amelituma kukupigania vita, ambalo amelituma kukusaidia katika vita unazozipitia. Mwabudu Bwana, activate the presence of God. Mwabudu Bwana ili uone baraka zake. Mwabudu Bwana ili ufunguliwe macho. Mwabudu Bwana ili uone kile Mungu anataka ukione. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante mfalme wa ajabu, asante Bwana mwenye nguvu.
Asante Bwana mwenye uwezo, pokea utukufu na sifa na adhama, maana unastahili sasa na hata milele. Asante mwana wa Mungu, asante kwa watu wako uliowaleta kwa ibada hii ya kwanza. Tunakuinua, tunakupa sifa na utukufu, maana unastahili sasa na hata milele. Asante Jehova Bwana, tunakuinua, tunakutukuza.
Baba wa mbinguni, kama unahitaji inua mkono wako juu, niombe kwa sababu ya hitaji ambalo uko nalo. Mungu wa mbinguni, unaona mahitaji ambayo wanao wako nayo. Mungu wa mbinguni, wengine ni mahitaji ya kiafya. Baba, tazama huyu ana mahitaji ya kifedha. Jehova, ninajua wewe ni Mungu ufanyaye miujiza. Hata wakati huu ambapo kuna changamoto nyingi za kifedha, nimekuona Mungu ukitenda mambo. Wakati ambapo Bwana mtu anafikiri kwamba amefika mwisho, wewe Mungu hapo ndipo unapofungua njia. Jehova, mfungulie huyu njia katika jina la Yesu. Ninaomba mlango wa fedha ukafunguke kwa jina la Yesu. Bwana akutendee, Bwana akufungulie mlango, Bwana afungue madirisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akuonyeshe hicho kisima cha maji, hautakufa kiu, watoto wako hawatakufa, uzao wako hautakufa, kukiwa na baraka za Mungu. Jehova Mungu afungue macho yako ukaone baraka aliyonayo kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Mungu, pokea amani ya Mungu. Vita unavyovipitia, Bwana Yesu akupe ushindi. Pokea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea afya ya mwili wako, pokea neema ya Mungu ya kushinda dhambi. Pokea msamaha wa dhambi kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikuoshe. Na Bwana, hata wakati huu tunapoenda kukutolea sadaka zetu na zaka zetu, Mungu, tunaomba ukazipokee kwa utukufu na sifa ya jina lako takatifu. Bwana Yesu, ukaonekane, ukawabariki watu wako ambaye wamezidi kukuabudu kwa mali yao, hata kama mambo ni mazito, lakini wametambua ya kwamba katika kutoa ndio kunafungua milango ya baraka, maana kanuni zako hazivunjiki. You have said, blessed is the one who giveth than even the one who receives. And my Lord, as they give unto thee, Lord, bless them abundantly. Bless them, Jehovah. And even the preacher of the word this morning, I'm speaking your blessing upon him. Jehovah God, thank you for that precious, wonderful word. Asante Bwana Yesu. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaomba na sote tunasema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Mshangilie Bwana. Amen, amen.